Akaipata hiyo siku. Kamani. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo mpendo ya kwamba endelea kutulia katika milango ya mzuri, endelea kutulia katika hekalu la Bwana, maana huenda ikawa muujiza ambao unautafuta kwa miaka mingi, basi huenda ikawa uko hapo. Yaani tunaomba beka line manya be ya Mulungu na wale kanonye sabai hamkapindi. Kumbe ule muujiza uko nao hapo.
Ndio.
Kuna watu hapa watoto wao wataajiriana kazi
Ndio. Yes.
bila kumanya.
Ndio.
Bila kumanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni sisi tu tutulie katika hiyo milango tukijua ya kwamba hapa ndipo Petro na Yohana Bwana amewaweka. Kwa hiyo nitatulia katika nyumba hii, nitatulia katika hekalu hili la Bwana ili ile baraka yangu niipate. Maana nimesema ninauita muujiza, maana we peke yako, mimi peke yangu vimenishinda. Ndiposa ni muujiza. Vimenishinda. Maana chikala nikuvoya nitivoya. Chikala nitisoma andiko linambaze nititengeza.
Jitengeza.
Lakini nashindwa bado sijapata. Shida iko wapi? Kumbe shida ni Petro tu na Yohana. Watu wakuze tu. Sikira mwenga katika namba unaendeleraje? Na achipata uponyaji. Kwa hivyo alikaziwa macho akaambiwa he, aliona moyo una taabu.
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine hata katika hekalu la Bwana usambeona bele za kunuzauza nende rate nende rate kwa nende rate. Huenda ikawa kuna kitu amekiona ndani ya moyo wako. Ndipo sana nakuuliza unaendeleaje? Maana anajua kuna kitu kinaendelea. Anajua kuna muujiza unauhitaji. Kwa hivyo sambe unanuza kwa nini? Hapana. Petro na Yohana washaachiliwa, wametumwa ili waachilie muujiza. Kwa hivyo ni uwe tu. Urire hao mariangoni maana yundatima hao, wanatupa na hao, wanatupa na hao na undaonewa, na wakishaona basi muujiza utaachiliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine labda miujiza yetu iko katika vipawa. Mungu akupatie kipawa. Na labda umeomba wewe hukipati. Umeomba hukipati. Lakini Mungu aachilie uimbaji ambao hujawahi uona katika maisha yako.
Yes.
Ukaimbe mahali pamoja tu basi. Hapo hapo usikie yule aliyeimba ule wimbo ni nani? Yule yule ni wa wapi? Yule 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 ni wa wapi? Na iwe hapo maisha yako yabadilike. Maana nimefikiria mtumishi wa Mungu hapo alisema nataka waimbaji waimbe ule wimbo walimba. Natamani angekuwa ni kama ni mbunge fulani hivi. Yaani angekuwa mtu mkuu fulani yani. Angekuwa assistant wa president. Alafu sikie ni hebu waimbaji waimbe ule wimbo basi. Agobero mwenga tu.
Ndio.
Vatalwe kari ni wangapi? Ni wangapi? Wafuatwe moja moja. Na shida gani? Kila mtu agombeka hapo. Haya mino na vino, haya mino na vino. Sasa mtu a realize ataone kumbe muujiza wangu bore tawele ni kuku tu katika hii huduma tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu kupitia vipawa ambavyo Mungu ametupatia, hapo hapo ndipo baraka zetu zipo. Kwa hivyo sabe uchangwa nzo uende huduma fulani sabona yuba. Toka mino huko ino kushera kwenda kanisani ben toka mino. Shamchivyoka mvyoke to msonize mtanga. Maana mnanipata. Haleluya. Tivyoka maganita mnanipata kushera. Varitema vyoke, vaheke mitanga wa mwage, weshera mana hapo. Ndio kuna baraka yako. Usiogope. Usiogope. Maana hapo ndipo kuna baraka. Hapo hapo. Kwengine zetu ziko na watoto wetu. Kwa hiyo jukumu lako ni wewe kumuomba sana Mungu kwa ajili ya watoto. Haijalishi itachukua muda gani. Haijalishi. Ile siku tu Petro na Yohana watafunguka tu, wasikiwe, yani watafunguliwa, yani waambiwe sasa leo ni siku ya mama fulani, leo ni siku ya mzee fulani. Utaenda shangaa. Namba bora nikaza kwenda. Mama mmoja juzi akanipigia simu. Na namba, yani fikiria, na namba kali fikiria, na naanza na leo, fikiria. Wewe nina kazi mbizo mimi. Mlumangu na kazi mbizo. Na wewe nateseka. Sasa namba nifikirie. Kwa hivyo inaenda pole pole. Alafu.
Ishite.
Ndio.
Achapa hapana kunele wao. Aliona simwelewa achizima simu. Kwa hivyo watu ambao wanamtafuta. Kila mtu anamtafuta. Sasa nauzwa yuno fulani vipi? Yuno fulani mbona kapatikana? Ni nini kimefanyika huko? Watu wana wasiwasi. Kumbe mama tu anaumizwa na kuwa alikuwa na kazi na anateseka. Na vipi kana kazi?
Yes.
Yunaishije? Chimama macho yako uzika kwenye kazi. Macho yako umeelekeza kwenye uwete ambao uko nao. Matogo kaka kwenye Petro na Yohana, maana hao ndio wanaleta muujiza. Sasa nilipoelezea mtu mwingine fulani, unajua kuna hivi na hivi, yaani kesi yetu goma rahisi tu.
Ndio.
Mwanawe yu grade 2 na kanjine katite